Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma altuf bina fi taysiri kulli asir fa inna taysira kulli asiri alayka yasiru wa nas'aluka al-yusra wal afiyata wal mu'afata fi dini wa dunya al-akhirah. Bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai samiul alim. Bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai samiul alim. Bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai samiul alim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wabarakatuh. Kama alivyosema msimamizi wa jambo hili kwamba mimi ndio mtumishi mkubwa wa ibada katika msikiti huu. Kwa hivyo na sasa hivi natumwa tena kufanya mambo haya mawili. Ama hili moja ni mzigo mkubwa sana kwangu. Moja hila kuwakaribisha, kuwaambia karibuni, hili ni jambo jepesi kwangu. Kwa hivyo jambo la kwanza natekeleza kwa kuwaambia karibuni nyote. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwafikie katika jambo hili kwa sababu ni jambo la kheri. Jambo la pili nimetakiwa niseme maneno mawili matatu, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri makuaji yangu hayakukua katika usemaji katika mahaflati kama hivi. Hivi sasa natetemeka hapa nilipo, lakini kwa sababu jambo la dini tajaribu kutekeleza kwa kadri ya vile watu walivyonitaka, nyoyo zao zipate tumanina kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii zaka ameifanya kuwa katika nguzo, na hata ndani ya Qur'an ndio imekuja hivyo, wa aqimu salata wa atu zaka. Pahala pengi Mwenyezi Mungu alipohimiza watu waswali na alihimiza watu watoe zaka, na ikaja kuwa ni nguzo mojawapo katika nguzo tano za Uislamu. Kuna hadithi inayosema kwamba ni nguzo ya tatu, hizo ndio nyingi, na kuna hadithi inayosema zaka ni nguzo ya nne, lakini almradi haikutoka katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo natakiwa watu waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya Kiyama na kuamini kila ambalo kwamba amelileta Mwenyezi Mungu kupitia katika ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam watekeleze nguzo hii. Na alhamdulillah leo tumejaliwa ndugu zetu wamefikia hatua kutekeleza jambo hili. Na aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguzo za Uislamu ni ngapi? Akasema bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika maguzo matano. Ya kwanza akasema shahada mawili, ya pili akasema swala, ya tatu akasema ni hiyo zaka, ya nne saumu, ya tano kuhiji. Na jambo hili la manafi makubwa sio ya kiakhira tu, hata ya kidunia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kwa kusema hasinu amwalakum bizaka wadau mardakum bisadaqa, zilindeni mali zenu kwa kuzitolea zaka, na watibuni wagonjwa wenu mardhi yao kwa kuwatolea zaka, kwa kutoa sadaka. Ni kwamba mtu anapotoa zaka anailinda ile mali yake, iwe zaka ya fedha, iwe zaka ya wanyama, iwe zaka ya vyakula, iwe zaka ya madini, alimradi mali yake, nguzo kubwa ya kulinda mali ile ni kuitolea zaka. Moja, namalizia maneno yangu mafupi.
Aliyekuwa kadhi katika miaka iliyopita kabla ya mapinduzi ya Zanzibar alikuwa Alhabi Umar bin Ahmad bin Smith. Yeye alikuwa kadhi wa Zanzibar pamoja na hii pwani ya Zanzibar ya Afrika Mashariki, ambapo makao makuu yake ndo alikuwa ndo Zanzibar. Bwana huyu alikuwa siku moja anasomesha katika msikiti Barza, Unguja upo msikiti huu. Ikatokea mtu mmoja kumletea taarifa kwamba bwana, majahazi mawili ya mali zako yaliyokuwa yanakwenda visiwa vya Komoro yamezama yote. Alikuwa akifanya biashara huyu bwana. Siku zile vitambaa vile vya meli na nini na nini, mali majahazi mawili ni mali nyingi sana kwa nyakati zile. Alipokuwa anasomesha ndo akaletewa habari hii, bwana hakutetemeka, akasema ah, iko hiyo, haikupotea hata kidogo, hakuna iliyozama, ipo, nenda zako, usinivuruge hapa. Bwana akaondoka. Akashangaa, akasema huyu bwana alitoa habari za kuzama kwa majahazi yake mawili ya mali, lakini kwa nini hastuki? Akasema mimi haiwezi kuzama mali yangu wala kupotea, kwa sababu mimi naitolea zaka kila mwaka. Kweli siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, anakuja mtu yule yule pale pale walipokaa darasani, bwana, mali zako zote, jahazi zote zimeokolewa na jahazi zote ziko mzima na mali zote zimepatikana. Hii kuthibitisha ile hadithi aliyosema Mtume, hasinu amwalakum bizaka. Kwa hivyo tutekeleze kutoa zaka kwa manafi kwanza ya kidunia kabla ya manafi ya kiakhira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie Waislamu na waumini wote wenye mali watekeleze utoaji wa zaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa fursa hii ya kuja kujumuika na jambo hili, jambo muhimu, jambo ambalo linautengeneza uhai katika ulimwengu huu, jambo ambalo linaweza likaisimamisha ardhi hii na ikawa ni yenye manufaa kwa kila kiumbe. Ndugu zangu, mimi kwa jina naitwa Yahya Ali Masao, ni amiri mkuu wa jumuiya ya JAI, Jamii ya Akhlaqul Islamia. Hii ni jumuiya isiyokuwa ya kiserikali ikiwa inawahudumia wagonjwa mbalimbali, wagonjwa ambao wana ndugu lakini ndugu wamewakimbia, wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu hawana taarifa, wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu hawana uwezo katika mahitaji yao yote, ikiwemo kuwasafisha, kuwapa vyakula, kuwatolea damu, lakini ikibidi pia kuwasafirisha, kuwarejesha makwao. Lakini tumeenda mbali zaidi pia tunawastiri sasa wale ambao ndugu hawana taarifa, ndugu hawana uwezo, lakini ndugu wamewakimbia. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo JAI tunayafanya. Alhamdulillah, mambo haya tunayafanya sasa hivi mikoa takriban 26 ikiwemo bara na visiwani. Ni matukio makubwa, ni matukio ambayo yanamgusa kila mmoja wetu, na tulianza hili jambo baada ya kuona kuna kaudhaifu kidogo haswa kwetu sisi Waislamu, na ndio tukaona hapana, lazima tukite katika ile eneo. Kwa uwezo wa Mungu, nipende kusema Mwenyezi Mungu amependa ibada hii na imeweza kudumu sasa hivi takriban miaka 17 tukiwa tuna pambana na hili jukumu. Ni imani yangu wengi katika sisi kwa namna moja ama nyingine ni mashahidi katika hili, kwa hiyo hakuna haja kubwa sana ya kuzungumza hili, lakini nifafanue tu kidogo kwa nini ni wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu wamewakimbia. Wamewakimbia kutokana na zile hali zao, haswa jamii imesahau jambo kama hili ambalo tunalifanya hapa leo, limesahau kuwapa ile haki yao ya zaka. Sasa hali imekuwa ni nzito.
Mtu kile alichokuwa nacho kakitoa chote, alikuwa na kitanda kauza, alikuwa na redio kauza, ana TV yake ameuza, lakini ameenda kuweka rahani, hali imekuwa mbaya. Akifika hospitalini anaambiwa ile CT scan ni shilingi 350,000, mfukoni ana 50,000, mwisho yote anakimbia. Akienda tena ameandikiwa dawa, kuna dawa hapa thamani yake 110,000, akiangalia mfukoni ana shilingi 10,000 nauli peke yake. Mwisho yote sasa anachokifanya ni kwenda kuchungulia yupo ama hayupo. Sasa alhamdulillah, kundi hili limefika likitetea hiyo hali, na kwa uwezo wa Mungu, lakini kwa zile nguvu za Waislamu, hasa wale sasa kama hawa ambao wanaotoa zaka, lakini wale wenye kutoa sadaka zao katika maeneo mbalimbali, jambo hili limeweza kudumu kwa miaka kama hiyo uliyotaja 17. Sio swala la mchezo, ni swala ambalo ukielezwa bajeti yake huwezi ukaamini. Ni bajeti ambayo mpaka katika vyombo vya kiserikali vinashangaa na vimefikia kusema JAI ni sehemu ya madaktari, yani ni madaktari namba 2 kutoa wao basi ni sisi, kwa sababu daktari anaandika prescription, hichi hapa cheti cha dawa, lakini ikifika wakati wa kumiti ile dawa ndugu hawawezi. Kwa hiyo hata daktari hana ladha katika ule utabibu wake, anaona mimi nimejaribu sasa kufanya ule uwezo wangu, lakini sasa ili nifanye ile experiment ikafika kwenye malengo hakuna, nafanyaje? Kwa hiyo lilipotoka daraja sasa la JAI limeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza sasa kuokoa zile hali, lakini madaktari wakajisikia wako peace, kwa maana kwamba kwenda nayo, na alhamdulillah limeweza kuleta gurudumu zuri. Nitoe wito kwa jamii kwamba hili jukumu ambalo limechukuliwa na ndugu zetu wakisimamia zaka ni jukumu muhimu, ni jukumu ambalo kila ambaye anacho kipato anatakiwa akifanye hivi. Tukirejea kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuonyesha Nabii Isa alipokuwa mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya watu kunong'ona inakuwaje, Nabii Isa alijibu nini? Alisema mimi ni mbarikiwa katika ulimwengu huu, nimehusiwa nisimamishe sala na nitoe zaka hali ya kuwa ni hai. Sasa imagine katoto kadogo lakini kanaongelea zaka. Sisi watu wakubwa sisi tumeshabalee, lakini tumeshapevuka. Kwa kupevuka tunaingia kwenye uzee, hali inakuwaje? Ina maana kila kiumbe anatakiwa atoe zaka ili aweze kuwa na ule hali ya uhai mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho nitoe shukurani za dhati. Sisi kama JAI alhamdulillah pia vile vile tumeteuliwa tuweze kusimamia miongoni mwa wagonjwa 20. Alhamdulillah tumewasilisha majina yao na hivi sasa hivi yako hapa kwao, na ni miongoni mwa ambao watakaopokea na kwenda kuyafikisha pale yanapostahiki. Miongoni mwao ni wagonjwa ambao wanahitaji bima, lakini wagonjwa ambao pia wanahitaji vipimo, lakini ambao wanabili kule hospitalini zitaenda kutolewa, lakini ikiwezekana pia baadhi ya dawa waweze kununuliwa na kuweza kuruhusiwa na kurudi katika zile hali za kwao za kawaida. Ndugu zangu, hili swala nipende kusisitiza, si swala la mchezo, swala la kumsaidia mtu ambaye hana. Swala la kumsaidia mtu ambaye hana ni swala muhimu sana. Yaani kama sisi tunaofika mahospitalini, mgonjwa ukifika tu basi kwa hakika anaguswa, anasema kweli wale watu wa Mungu wamefika. Na huwa mara nyingi pia tunatoa vifungua kinywa pale mahospitalini. Anaweza kwenda ndugu na chai yake au uji wake, lakini mgonjwa anaukataa, anasema hapana, mimi nataka ile chai yenye dua ile, mimi nataka ule uji wenye dua. Ile imani imeshamuingia kwamba hawa watu wanafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mimi nikifanya hivi pia vile vile ni sehemu ya matibabu yangu. Kwa hiyo nitoe wito watu kutoa na kuwa na tabia ya kutoa, na ukitoa hufilisiki. Maneno yameongelewa na imamu hapa, kwa hakika ni maneno muhimu, yawe ni maneno dhahabu ili tuweze kuendea inshallah. Naomba nikamilishe na niwasilishe. Wabillahi taufik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia na kutuwezesha kutukutanisha katika tukio hili la kipekee na la kihistoria, katika matukio ambayo ni nadra na adimu kwa Waislamu, ni tukio kama hili la ugawaji wa zaka. Tukio hili la ugawaji wa zaka linatokana na mchakato mkubwa uliofanyika, watu kutengeneza chombo, kuwashawishi watu, kutengeneza mifumo na hatimaye watu wakaanza kutoa hizo zaka na zikaweza kukusanywa mpaka leo tumeitwa hapa kwa ajili ya ugawaji. Kwa hiyo hili ni tukio la kipekee, tunawapongeza sana Tamplo, Baitul Mal pamoja na viongozi wote ambao Wamefanikisha kuwepo kwa zoezi kama hili. Kama tunavyofahamu, utoaji wa zaka ni nguzo ya lazima, nguzo ya tatu katika nguzo ya Uislamu. Tanzania na nchi nyingi nguzo hii haitekelezeki. Haitekelezeki kwa sababu ya kukosekana chombo kama hiki cha Baitul Mali Tanzania kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa kuwa chombo hiki sasa kipo, Mwenyezi Mungu azidishie kheri ili kiweze kudumu. Kukosekana kwa chombo kama hiki kumepelekea Waislamu wengi sana kuwa masikini na kuwa mafukara na kukosekana namna yoyote ya kuweza kuwasaidia wale ambao wangesaidiwa na zaka. Tazama, leo tumekuja hapa kwa sababu ya Tanzania Baitul Mali, tunaweza kupunguza baadhi ya watu wenye shida. Mimi nimeitwa hapa kuwakilisha kundi tunaloita watu wa kheri. Watu wa kheri ni watu ambao wanajitolea kusaidia watoto waliokwama kuendelea na masomo, ambapo sasa hivi katika kundi hili kuna watoto wasiopungua 40. Hawana wazazi, lakini ni mahafidhi Qur'an, ni watoto yatima, lakini hawana watu wa kuwasaidia. Siku zote tumekuwa tukihangaika sana juu ya usomaji wao. Kuna wakati Baitul Mali ishakusaidia, na leo tena tunaweza kupata wito wa kuja kuchukua zaka kwa ajili ya baadhi ya yatima ambao wanakwenda kupata msaada huu. Kwetu sisi ambao tunafanya hii kazi, tunaweza kuona thamani ya kuwepo kwa Baitul Mali. Manake hii ambayo tunakwenda kuipata leo, tunaweza kuwalipia watoto wale ambao ni yatima hawana msaada hata kidogo, na wala hawezi kwenda kwao, ni juu yetu sisi. Wanaweza kulipiwa ada ya mitihani ya form 4 mwakani, mahitaji yao ya kipindi hichi pamoja na sare za mwakani na kulipa madeni yote shuleni. Kama sio msaada huu wa zaka ambao unapatikana leo, mwakani kazi ingekuwa ni kubwa sana. Sasa si hawa tu, wako na watoto wengi ambao wanakwenda kunufaika. Mimi nitumie fursa hii kusema Mwenyezi Mungu ametuita leo ili iwe sababu ya kuwaambia Waislamu wa Tanzania kutoa zaka kunawezekana na Waislamu kunufaika na zaka kunawezekana. Na mashehe tuwaombe wafanye kazi kubwa ya kuwahubiria watu. Kuna tofauti kubwa baina ya sadaka na zaka. Watu wengi katika nchi hii wanatoa sadaka, hawatoi zaka. Na ndio maana leo misikiti yetu yote wamejaa ndugu zetu wenye ulemavu wa macho na ulemavu mbalimbali kwenda kuthubutu kuomba chakula kwa sababu watu hawatoi zaka. Leo tunaona Tanzania Baitul Mali imewalika ndugu zetu wenye ulemavu wa macho na wenye shida mbalimbali, sio kwa ajili ya kuwapa hela ya kula, imeita kuwapa fedha ya kwenda kufanya mtaji wa kuanzisha biashara. Ina maana kikundi cha watu ambao leo watakuwa wamepatiwa zaka hizi, tutakuwa tumepunguza lile kundi la mafukara, huenda wanaomba misikitini au wanapata tabu sehemu nyingine. Sasa tutoe wito kwa Waislamu popote pale Tanzania kwenda kuhiji kila mwaka na kufunga kila mwaka bila kutekeleza nguzo ya zaka, hii bado haijatusaidia katika imani yetu. Na lau kama sisi wote ambao tunakwenda hija kwa idadi yetu 3,000, 4,000, 5,000, tungekuwa tumetoa na zaka kupitia Tanzania Baitul Mali, wallahi leo ingekuwa tunasikia kuna watu 1,000 wanasubiria kugawiwa zaka zao hapa, kwa sababu kama unaweza kwenda hija, bila shaka una kipato cha kuweza kutoa zaka. Kwa hiyo tuwaombe mashehe wetu, tuwahubirie mahujaji wetu wanaokwenda, tuwaambie nguzo ya tatu wameiruka. Kama waliiruka kwa sababu ya kukosekana chombo, basi waambiwe kwamba Baitul Mali ipo na inakusanya zaka, na leo inawagawia zaka Waislamu. Watoto yatima watasoma na kumaliza bila shida, wajane watapewa mitaji, walemavu wa kila aina watapewa mitaji. Hii ni hatua kubwa sana. Mimi niwaombe ninyi ndugu zetu ambao mmefika hapa, baada ya kupokea pesa hii, isiwe ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi, wala usitarajie kuwa wewe mwakani utapewa tena zaka. Badala yake wewe uwe katika watu ambao wanakwenda kupewa zaka. Nimeona kuna viongozi hapa ambao wanahudumia wafungwa. Maana yake hii zaka inayotolewa hapa itakwenda kuwasaidia wafungwa, na tunafahamu kuna watu wamefungwa pale kwa sababu ya faini ndogo ndogo. Inawezekana kupitia zaka hii watu wakatolewa mahabusu, wakatolewa jela na wakawa wacha Mungu. Niwaombe sana Tampro Tanzania Baitul Mali, Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Musichoke na hii kazi, na sisi tuendelee kwa mabalozi kwa watu wote kwamba Tanzania sasa hakuna udhuru wa kutokutoa zaka. Udhuru huo wa kutokutoa zaka haupo tena, kwa sababu Tampro Tanzania Baitul Mali ipo. Tutoe zaka zetu ili walengwa waweze kunufaika, na sisi watoaji tuweze kutakasa mali zetu, tuweze kutakasa ibada zetu, na tuweze kufanya ukamilifu wa imani yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallam, nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Tampro Baitul Mal kwa hapa walipofika. Wametuita leo hii katika hafla hii ya utekelezaji wa hii program ambayo wamekuwa kwenda nayo ya kukusanya zaka, lakini vile vile kugawa zaka. Na sisi wametualika kama sehemu ya makundi ya watu ambao au taasisi ambazo zinatoa huduma katika jamii, ili tutoe fursa au iwe ni fursa pia ya kueleza ili watu wengine waweze kufahamu kwamba kuna maeneo ambayo yapo yanayostahiki kupata hiyo zaka kwa huduma za namna mbalimbali. Kwa hivyo wametualika kwa sababu hiyo, na mimi nitumie fursa hiyo kuonyesha kwamba ni kweli kabisa kwamba yapo maeneo ambayo kuna watu wanastahiki kupewa zaka, na miongoni mwa hao ni watu walioko magerezani, kwa sababu hao wanaingia katika eneo la watu waliotenzwa nguvu kama watumwa, kwa sababu kwa hakika ilivyo ni kwamba kule gerezani sio kwamba kila aliyoingia gerezani ni mkosaji. Wako wengi walioko gerezani wamenyimwa uhuru kwa sababu ya dhulma au yani hawakutarajia, lakini wamejikuta wako gerezani na wamefungwa. Sisi Shura Maimamu ni katika taasisi ambazo zimefanya kazi kwa muda mrefu sana katika maeneo haya ya mashauri haya, makesi pamoja na magerezani kwa muda mrefu na kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tumekuwa tunahudumia watu hawa mahakamani na magerezani vile vile. Katika magereza kuna wafungwa namna nyingi sana. Kuna wafungwa ambao wamefungwa kwa sababu ya ule unyonge wao tu, yaani kuna mtu ana uwezo mkubwa, ana nguvu, basi ameamua kumdhulumu akamfunga. Kuna watu wamefungwa sababu ya yeye kadhulumiwa shamba lake, alafu kafungwa yeye vile vile, au amedhulumiwa nyumba, lakini matokeo yake amefungwa yeye. Lakini kuna kesi kama hizi ambazo tunazofahamu ni maarufu kwa mfano kwetu sisi jamii ya Kiislamu kwamba kuna Waislamu wengi kabisa kuanzia miaka 2013 mpaka hivi karibuni ambao wamekamatwa na wakawekwa ndani kwa sababu ambazo kwa hakika sio sababu ambazo ni za kweli kabisa. Na miongoni mwao ni wanazuoni wakubwa. Tunafahamu miongoni mwa watu walikuwa ndani kwa muda mrefu ni watu kama kina Sheikh Mselem, kina Sheikh Faridi na watu wengine. Hawa ni viongozi wa taasisi, ni viongozi wa kijamii, ni watu wanaotoa huduma kubwa katika jamii, lakini kwa sababu ambazo sio za kweli wamekuwa wako gerezani kwa muda mrefu. Wamekaa miaka, kuna baadhi wamekaa miaka 5, wengine mpaka miaka 10, na wengine mpaka leo wanakwenda miaka 11 wako ndani. Na kesi zao ukiziangalia kwa hakika sio kesi ambazo ni za hakika. Hawa ni watu ambao wanakuwa wameingizwa katika utumwa lakini bila sababu. Ni watu ambao wanapata haki ya kusaidiwa ili waweze kuwa huru. Lakini pia kuna wafungwa wakimbizi. Kwa bahati mbaya zaidi hapa nchini kwetu swala la wakimbizi halikuwekwa vizuri sana kisheria. Kwa kuna wakimbizi hasa mara nyingi wanaotoka sehemu za Ethiopia, wanaotoka Somalia ambao wanakimbia vita kule kwao, wanakuja hapa wanapita transit, labda wanakwenda South Africa. Hao wanakamatwa. Wakishakamatwa alafu wanapelekwa mahakamani, wanafungwa jela. Hawa sisi tumekuwa tukiwahudumia vile vile. Tumekuwa tukiwapelekea dawa, chakula pamoja na mavazi. Ni watu ambao wanastahili vile kukombolewa kwa sababu wamewekwa ndani katika namna ambayo haistahiki, kwa sababu mkimbizi ni mtu ambaye amekimbia kusalimisha nafsi yake Na hawezi kuwa na utambulisho au hawezi kuombwa nyaraka za kisheria kwamba utamuulizaje mkimbizi passport wakati amekimbia vita. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anakuwa ametenzwa nguvu, ni mtu ambaye anastahili kusaidiwa na kukombolewa. Hawa watu sisi tumekuwa tunawapatia huduma na wakati fulani tunawatoa nje. Kwa hivyo tulijaribu kuwafahamisha wenzetu wa Baitul Mal kwamba hili ni eneo ambalo pia walitakiwa walizingatie. Na kwa bahati nzuri alhamdulillah, inaonekana kwamba hilo jambo wameliingiza kwenye program na wameahidi kwamba kile kiasi kidogo watakachoweza kuwa wanakitoa watakuwa wanatoa kulingana na idadi. Na walituletea safari hii maelekezo kwamba tunaweza kuwapelekea idadi ya wafungwa ambao tungeweza kuona wanastahili kulipiwa, na tuliwaletea orodha, ingawaje ile taratibu zile za kule zimekuwa hazikuendana na wakati. Kwa hivyo ile idadi tuliowapa itakuwa haiwezi kuhudumiwa kwa sababu ya mazingira ya kule. Maanake kule nako kuna hatua zake, lazima muandike barua, mpeleke makao makuu. Kuna hatua nyingi sana ambazo kama tunavyofahamu kwamba kwenye mamlaka zile za kiserikali jambo halichukui muda mfupi. Kwa sababu hiyo ile idadi itakuwa haiwezi kuwa kama vile ambavyo tuliwaletea, lakini nafikiri wachache miongoni mwa hao inawezekana wakahudumiwa, hasa wale ambao wenye kesi zile ndogo ndogo zinazohitaji faini za 300,000, 200,000. Nafikiri miongoni mwa wale tulioletea wanaweza kupata huduma hiyo na wakaweza wakatoka nje. Kwa hivyo niseme kwamba yapo maeneo mengi ambayo yanastahili kutolewa zaka, na niseme kwamba hii program ni muhimu sana kwa sababu inakusudia kuleta nafuu kubwa katika maisha ya watu. Kama ilivyosemwa hapa ni kwamba lengo la zaka ni kwamba kumwezesha mtu ili na yeye aweze kumudu kuendesha maisha yake, ikiwezekana na yeye aanze kuwasaidia watu wengine. Kwa hivyo tunaamini kwamba hilo Mwenyezi Mungu atajalia, ajalie na aliweze kufanikiwa ili tupunguze ile kiwango cha umaskini katika jamii yetu. Tumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa TAPRO na kuhamasisha Waislamu wa Tanzania nzima watoe zaka, kwa sababu kutoa zaka ni amri, na kwa mujibu wa sheria ni kwamba mtu ambaye hatoi zaka anahesabiwa kama mwizi, kama mwizi mwingine yote ile, sababu kile kiwango ambacho hakitoi sio haki yake, ile ni haki ya watu, anakuwa amedhulumu, amebakia nayo. Kwa hivyo tujiepushe kuingia kwenye tuhuma hii kubwa ya kudhulumu pale ambapo tunapokuwa hatutoi zaka. Tutoe zaka kwa sababu ni haki ya watu wengine ambao Mwenyezi Mungu amepitishia kwa yule mtu ambaye amekuwa na uwezo, ili watu wengine waweze kunufaika na kuondokana na matatizo yaliyopo. Mwenyezi Mungu ajalie jambo hili liweze kuwa zuri na liweze kuwa mafanikio makubwa sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na baraka zake aliyetuwafikisha kukutana hapa, lakini pia tunamtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote waliofuata mwongozo wake. Pia nitoe shukrani kwa uongozi wa msikiti huu wa Kisumu kwa kutupa nafasi ya kuja kufanya shughuli yetu hii fupi. Mimi naitwa Haji Mrisho Rubibi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa ajili ya tukio la kugawa zaka chini ya chombo kinachoitwa Baitul Mal Tanzania. Baitul Mal Tanzania ilianzishwa mwaka 2002 na Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani TAMPRO, Na baadaye miaka 7 iliyofuata TAMPRO ikashirikiana na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, yani Hayatul Ulama, na kwa sasa Baitul Mali Tanzania inaendeshwa kwa pamoja kwa bodi ambayo imeundwa na vyombo hivi viwili kwa maana ya TAMPRO na Hayatul Ulama, na mwenyekiti wetu wa bodi ni Sheikh Dr. Ibrahim Gulam, na wajumbe ni wanazuoni na wataalamu mbalimbali wa Kiislamu, mashehe ambao wanaheshimika na wataalamu ambao wanakubalika katika jamii. Baitul Mali ilianzishwa mwaka 2002 na mwaka 2022 ikapewa nguvu zaidi. Sababu ya kuanzishwa kwa Baitul Mali, shughuli yake kuu ilikuwa ni kukusanya na kugawa zaka pamoja na shughuli nyingine, lakini kubwa ni kukusanya na kugawa zaka. Na kwa nini tulianzisha hiki chombo? Sababu kubwa ni kutafsiri mafunzo ya Uislamu kutoka katika nadharia, kutoka katika vitabu kwenda katika utekelezaji. Waislamu wanafahamu, kwa mfano, wakati wa utawala wa miongoni mwa watawala waadilifu sana katika historia ya Uislamu, Umar bin Abdul Aziz, alifikia mahala ikawa zaka Waislamu wanakusanya, halafu unamtafuta umpe nani, kwa sababu tayari Waislamu walikuwa wamejenga nguvu za kiuchumi kiasi kwamba Madina hapatikani wa kupewa zaka, unaanza kumtafuta kwenye viunga vingine. Ni malengo ya Baitul Mal kwamba ifikie Waislamu wa Tanzania wajengewe nguvu za kiuchumi na kuondoa hali za unyonge hususan wa kipato. Ndugu zangu, kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa tumekusanya takriban shilingi milioni 120. Tumekusanya shilingi milioni 120. Na sisi Baitul Mali kazi yetu ni daraja. Tunapokea halafu tunawatafuta wale ambao wanastahiki kupatiwa hiyo zaka. Kusema ukweli, hata kama tutapata changamoto za kiutendaji, hatugusi pesa ya zaka kwa ajili ya kushughulikia masala mengine, isipokuwa zaka inayokusanywa inapelekwa kwa wale wanaostahiki. Ndugu zangu, kama alivyoeleza hapa mshereheshaji, tunagawa mara mbili kwa mwaka na hatukai na pesa. Watu wakitoa pesa yao, wakitoa zaka au wakatoa nafaka au wakatoa wanyama, hatukai nazo. Tunahakikisha kwamba zinawafikia walengwa haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa, lengo letu ni kugawa zaka kwa wastahiki wapatao 100, 100 na kidogo, na kiwango ambacho tunakwenda kukigawa ni shilingi milioni 50. Ni shilingi milioni 50. Kama tulivyosema, sisi kazi yetu ni daraja, tumepokea na tunawatafuta wale wanaostahiki kupatiwa. Baitul Mali Tanzania haina watu wa kuwapa. Hili jambo ni muhimu sana watu wengi wakafahamu. Unaweza ukakusanya zaka ukaipelekea taasisi ikashughulika na wanachama wake. Ukiipa Baitul Mali ikikusanya zaka inatafuta iwape kina nani. Kwa hiyo leo tunagawa zaka kwa watu wapatao zaidi ya 100 kwa kiwango cha shilingi milioni 50. Tunawapa kina nani? Tunawapa wajasiriamali wadogo wadogo, hususan wajane. Ndio maana mtaona kina mama leo ni wengi zaidi kuliko kina baba. Ni kwa nini tunawapa hawa? Ni kwa sababu ukimwezesha mjane, wajane walio wengi kwa mfano wanakuwa na nani? Na mayatima. Kwa hiyo ukimwezesha mjane ambaye ana watoto pia umewawezesha na nani? Na mayatima. Kwa hiyo tutawawezesha kina mama wajane, lakini pia sio kina mama peke yao, na hata kina baba, kwa sababu zaka inakwenda katika makundi yote. Hawa ndio watapata sehemu kubwa sana ya hili fungu, na lengo ni nini? Ni kwamba hawa tukiwawezesha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wenyewe ndani ya muda mchache waje walipe zaka, wawanufaishe wengine. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili Tunawawezesha vijana katika taasisi za elimu wanaosoma. Kuna changamoto nyingi kwenye mashule, vyuo, kama ilivyoelezwa hapa, nao pia leo hii watawezeshwa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba hawa wanasoma kwa niaba yao, familia zao, lakini na pia kwa niaba ya jamii na umma kwa ujumla. Kwa hiyo wao nao watakapofikia wakati wa kuja kuzalisha wakumbuke kurejesha katika jamii. Kundi jingine ambalo tunawapatia leo ni wenye madeni. Tunafahamu kwamba katika yale mafungu manane, makundi manane yanayotakiwa kupewa zaka, mojawapo ni nini? Ni wenye madeni. Na ndugu zangu wote mnafahamu kwamba deni si kitu kizuri sana. Mtu anaweza akajikuta hata anahama au anakimbia kwa sababu anadaiwa. Kwa hiyo kwa kadri ya hali, miongoni mwa watu ambao watapatiwa zaka leo hii ni wale wenye madeni. Ndugu zangu, kuna watu tunawawezesha leo, baadhi wapo lakini baadhi hawapo hapa. Ambao wapo hapa, sehemu ambao tunawawezesha ni watu ambao walipata majanga ya kuunguliwa na vibanda pale kwenye soko la Ubungo Mawasiliano. Nadhani wengi tunafahamu lile tukio. Kwa hiyo kwa kadri ya hali, katika miongoni mwa watu ambao watakaonufaika ni wale waliopata majanga ya moto hapo Ubungo Mawasiliano, lakini pia kuna watu ambao wamepewa zaka ambao wapo katika kijiji cha Doda, kijiji cha Doda kilichopo wilaya ya Mkinga mkoa wa Tanga. Hawa walipata majanga ya mvua kuwa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa mvua nyingi na yenye upepo mkali ikaleta athari katika nyumba zao. Hawa tumewawezesha zaka katika muktadha huo. Na kundi la mwisho kwa leo ni wafungwa. Ukisoma katika Qur'ani, mafundisho yanaeleza kwamba miongoni mwa makundi ambayo wanatakiwa wapewe zaka ni katika kuachia huru watumwa. Leo hatuna watumwa. Maulama wetu wakatuambia kwamba hapana, hata kama hatuna watumwa, tunao pia watu ambao wametenzwa nguvu, kama alivyoeleza hapa shekhe kwamba watu wengine mtu amefungwa kwa ajili ya kulipa faini ndogo tu. Na miongoni mwa majina ambayo tumeletewa ni mtu amepishana maneno na mwenzake, kamshtaki, kapelekwa mahakamani, amehukumiwa na anaambiwa ukilipa faini kiasi hiki utaachiwa. Familia haina uwezo, anafanyaje? Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa makundi ambayo watapatiwa leo zaka ni wafungwa. Na kama tulivyoeleza hapa, na tusisitize kwamba hili jambo litakuwa ni nini? Ni endelevu. Ni endelevu. Kusema ukweli, sehemu kubwa ya zaka tunayoigawa leo hii tumelikusanya zaidi katika mwezi wa Ramadhani, na hatukuweza kugawa mwezi wa Ramadhani, lakini tukasema hapana, tuje tukafika mpaka msimu wa Hija kabla hatujagawa zaka za watu. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini ikipatikana zaka nyingine leo tutawasiliana na makundi husika na wao kuwagawia. Niseme ndugu zangu, sisi ni Waislamu, lakini sisi ni Watanzania. Tunapofanya juhudi kama hizi, si tu kwamba tunawawezesha watu katika makundi mbalimbali, lakini pia tunaisaidia jamii. Hii pia inaunga mkono juhudi hata za serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na maisha bora. Kwa hii ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika hatua za kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa na maisha mazuri. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanapewa, niseme jambo moja la msingi sana kuzingatia katika maisha. Usiombe kupewa kingi sana wala kidogo sana. Omba chenye baraka, omba chenye baraka. Allah anaweza kukujalia mali nyingi kakosa baraka, ukabaki na mali yako umepata maradhi. Allah anaweza kukupa watoto wakakosa baraka. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize baraka katika haya tunayoyafanya, katika kile unachopokea. Baraka maana yake nini? Baraka maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile kidogo anakikuza, kile kidogo anakikuza au anakipa manufaa, na kama ni kikubwa pia anakipa manufaa. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize baraka kwa wale ambao watakuwa wamepatiwa zaka. Aidha, kwa wale wanaopokea zaka, ndugu zangu, zaka sio sadaka, wala usije ukasema nawashukuru Baitul Mali na kushukuru Sheikh Ibrahim Gulam au Haji Mrisho. Hapana, zaka ni haki yako, si sadaka.
Ndio maana inabidi upewe, ni haki yako. Mnachoweza kukifanya ni kuwaombea wale ambao wametoa, ili Allah aendelee kufanya nini? Kuwafungulia milango ya kheri na baraka. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, tunatoa wito kwa matajiri, kwa watu wenye kipato, kwa makampuni ya Waislamu walete zaka yao katika Baitul Mali Tanzania. Ili ni eneo salama sana, fedha inahifadhiwa vizuri na inagawiwa kwa uadilifu wa hali ya juu. Tunatoa wito kwa taasisi au hata watu binafsi ambao wana sifa za kutoa zaka wailete katika Baitul Mali Tanzania ili iweze kuwafikia walio wengi na tuweze kueneza wema kwa Waislamu walio wengi hapa Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, niwaamkie kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali na masahaba na pamoja kuwasalimia, nichukue nafasi hii kuzungumza machache. Jambo la kwanza kabisa tutoe shukurani pia kwa viongozi wetu wa msikiti huu wa Kisumu ambao wametupatia fursa ya kutekeleza jukumu hili kupitia katika eneo hili ambalo wanalolisimamia, na wakatupa fursa na sisi tutekeleze kile ambacho tunachokisimamia. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kheri katika dunia na katika akhera, lakini vile vile tuwatakie kheri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wametekeleza jukumu lao la utoaji wa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie. Kwanza kabisa awakubalie Allah Subhanahu wa Ta'ala na awape malipo yanayostahiki kwa wanaotekeleza nguzo hii miongoni mwa nguzo za Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika kipato chao, katika mali zao, katika familia zao na katika shughuli zao zote. Amin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki wote. Amin. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa tuelewe kwamba Uislamu, kitu ambacho siku zote huwa tunakisisitiza kwamba alislamu nidhamu shamil yatanawal madahir alhayat jamia. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha, unagusa katika kila nyanjo, kila eneo la maisha ya mwanadamu. Bali si mwanadamu tu, Uislamu unaangalia hata viumbe wengine, bali Uislamu unaangalia mazingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema kwamba katika vitu ambavyo ni sehemu ya imani kwa Muislamu, basi imatatul adha anit tariq, ni kuondosha uchafu, kuondosha tatizo njiani. Hii ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya imani ya nini? Imani ya Uislamu. Na katika Uislamu kuna baadhi ya nguzo ambazo unaona zaidi muonekano wa kumjenga huyu mtekelezaji wa nguzo ile kati yake na Mola wake, ijapo inakuwa na athari nyingine kijamii, lakini eneo kubwa linaloonekana ni eneo la mahusiano ya mja na Mola wake, kama vile ilivyo nguzo nini, kama ilivyo nguzo ya sala, pengine nguzo ya nini, ya saumu. Zaidi utakuta kwamba inagusa zaidi mahusiano ya mja na nani, na Mola wake. Lakini kuna nguzo, kwa sababu huyu mwanadamu hapa anaishi katika ulimwengu, haishi kama peke yake. Muislamu, mwanadamu alivyo, maisha yake alivyo, ni kwamba anaishi na vitu vingine. Ibn Khaldun anasema kwamba Ibn Adam al-insanu ibn bi'a, mwanadamu ni mwana mazingira, mazingira ambayo anaishi nayo hii. Kwa hiyo haishi siku zote, haishi peke yake, anaishi na wengine. Sasa katika kuishi huku Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba huwafungulia baadhi ya watu katika riziki, Na huwafungia, huwabania kidogo baadhi ya nini, baadhi ya watu. Na wote wapo hawa watu wapo katika huu ulimwengu. Sasa wanapoishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu. Kuna utaratibu ule ambao ni wa kuhamasishwa, sunna, sadaka na mfano wake, lakini kuna utaratibu ambao ni wa wajibu, lazima Muislamu ni lazima ambaye anamiliki mali inayofikia kiwango kinachotakikana kutolewa zaka, ni wajibu kwake yeye kutoa nini? Kutoa zaka. Bali hata ilivyokuja tofauti na nguzo nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumzia nguzo ya zaka, alitaka mamlaka ifanye nini? Ifuatilie na kuchukua nini? Na kuchukua zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua. Si suala la kufanya nini. Leo hii sisi kwa sababu si hatuna mamlaka na nguvu ya kwenda kuchukua, tunawahimiza wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi ya kwamba amewafungulia, alipowafungulia wakafika kiwango ambacho yeye mwenyewe aliyewafungulia amewawajibishia kwamba watekeleze ibada ya zaka. Hawa ndio ambao tunawaambia leo hii hakuna mtu ambaye atakuja kuchukua mali yako wewe. Wakati wa Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, watu walipozuia zaka, aliandaa jeshi kupambana na watu waliofanya nini? Na watu waliozuia zaka. Leo hii hatuna jeshi la kwa mtu ambaye anafanya nini? Anazuia zaka. Lakini tunamwambia tu yule ambaye anazuia zaka, kwamba unachozuia si haki yako, ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha katika mikono yako, lakini si haki yako. Kwa hiyo unatakikana hichi ukitowe, kitowe, na unapokitoa kifike katika eneo ambalo linalostahiki, si tu apewe tu kwamba kila mtu. Zaka si sadaka. Sadaka anasaidiwa mtu yoyote yule, lakini zaka kuna watu maalumu kwa vigezo maalumu, na suala la kuainisha watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliachia watu, amelitawalia yeye mwenyewe. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, mpaka mwisho nini? Mpaka mwisho haya makundi manane akaainishwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuja na ufundi wa kuonesha kwamba ana ufundi wa kutambua makundi haya kuliko nani? Kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alifaradhisha nguzo hii. Sasa tunatakikana kwamba wenye nafasi Allah Subhanahu wa Ta'ala waliochukua, wanaopewa nafasi hiyo wajibike na hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amelitaka. Ili na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimpa maelekezo Sayyidina Muadh radhiallahu anhu kuchukua zaka katika alipompeleka Yaman, akamwambia kwamba tukhadh min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, inachukuliwa kwa wale ambao wanaojitosheleza na wana ya ziada, ili irudishe kwa wale ambao hawana uwezo, wa kujitosheleza. Ili maisha yaende sambamba. Siku zote wapo kwamba mali itakuwa inazunguka tu, inazunguka tu kwa watu wenye kipato, kutakuwa na tatizo. Ni tatizo. Lazima mali hii izunguke kwa watu wenye kipato na watu ambao ni kipato chao ni cha nini? Ni cha chini, ili maisha yaende. Na kwa kweli mtu ambaye anayetekeleza ibada ya zaka, kwanza anapata fadhila za kutekeleza nguzo. Ambaye hatekelezi ibada hii, maana yake hatekelezi nguzo. Na angalia unapokuwa wewe umekosa nguzo katika nguzo za Uislamu, maana yake Uislamu wako wenyewe unafanya nini? Unatetereka. Wakati wote unaweza ukafanya nini? Unaweza ukabomoka kwa sababu ya kutokutekeleza ibada ya nini? Kutokutekeleza nguzo hii. Lakini si hivyo tu, pamoja na manufaa haya, zaka mali unapoitolea zaka inakusaidia wewe, si tu kumsaidia yule maskini, inakusaidia wewe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba tutahiruhum wa tuzakihim, unawatakasa na kuwasafisha. Hii mali unayoichukua, unayomiliki hii, tabia yake ilivyo ina mambo. Tunaambiwa kwamba mtu wewe unaponunua chombo au unaponunua mnyama, nini unachotakiwa kukifanya? Weka mkono wako juu ya nini? Juu ya nundu ya mnyama yule au juu ya chombo kile, halafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri Za nini? Za mnyama huo na kheri alizoumbiwa nazo, na ujikinge na Allah Subhanahu wa Ta'ala na shari za mnyama huo na shari alizofanya nini, alizoumbiwa nazo. Hizi mali ambazo sisi tunazimiliki zina kheri na kheri, lakini zina vile vile ndani yake kuna nini? Kuna shari. Sasa unajikinga vipi na shari hii? Unajikinga na shari hii kwa kufanya nini? Kwa kutekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoa zaka unajitakasa, unajitakasa kuitoharisha nini? Kuitoharisha nafsi zako. Tuelewe kwamba mali ina tabia ya kukita katika nafsi ya mwanadamu. Zuyina linnas hubu shahawati minan nisai wal banin wal qanatir almuqantarati min aldhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Haya mali ina tabia hii. Mali uliyokuwa nayo, ukiipata mali inaganda katika nafsi, na inapofika ikakita sana ndani ya nafsi, mali inaweza kuwa hatari kwako wewe. Ndio maana unakuta kwamba iwapo kwamba hukuitolea zaka, huna tabia ya kuitolea zaka, inabaki inaganda. Siku ukija ukipata hasara, basi uelewe kwamba utapata pressure na itakuangamiza. Lakini utakapokuwa wewe umeitolea zaka mali hii, itakufanya kwamba wewe hata unapopata hasara bado utajua kwamba ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utavuta subira na kujiandaa kwa ajili ya kutafuta mali nyingine. Jambo hili ni gumu kulipata mtu asiyetoa zaka. Kwa hiyo ni faida ya kwako wewe, lakini ni faida kwako wewe. Wewe unapokuwa kwamba wewe una kipato, watu wanafahamu kwamba una kipato wewe, alafu unapita mlangoni kwako au barabarani unapopita, unapita na gari yako mfunga vioo, unawarushia watu tope tu. Hawa watu hawa hawakuangalii kwa jicho zuri, wanakuangalia kama ni adui. Kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri, wana kipato, lakini mali yao inalindwa na wao, lakini inalindwa na watu ambao kwamba ni maskini, kwa sababu wanahesabu kama ni mali yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wana tabia kutoa nini? Kutoa zaka. Sasa haya ni kwa manufaa ya kwako wewe, lakini kuna watu hata mtu akiona kwamba anamharibia mali yake, anamwibia mali yake, basi anaona ni bora tuibie, kwa sababu hana faida yoyote, ni faida yake nini yeye mwenyewe. Sasa tutoweni zaka ambao tunawajibikiwa na zaka ili kupata hizi kheri zilizokuwa nazo. Ni upande mmoja, lakini faida nyingine za zaka ni nyingi sana. Faida ya zaka ni nyingi sana, na ndio maana kwamba inatakikana kwamba tuchukue hii mali ipewe watu maalum ambao inatoa. Leo hii tunakuta kwamba ulimwengu mzima unapiga kelele, serikali zetu zinapiga kelele ya kwamba tunataka kupunguza nini? Kupunguza umaskini. Katika njia nzuri sana kabisa na iliyo bora kabisa ya kupunguza umaskini ni kutekeleza nguzo ya zaka. Kutekeleza nguzo ya zaka. Katibu wetu hapa ametueleza kwamba tutarajia kwamba leo hii tuwape zaka watu 100 na zaidi. Watu 100 na zaidi. Naam, huyu ambaye wengi ametuambia kwamba ni akina mama, huyu mama ambaye alikuwa anahitaji siku zote kwamba aweze kusaidiwa pengine shilingi 5,000 ili msaidie yeye na watoto. Leo hii kwa mfano amepata shilingi 500,000. Shilingi 500,000 hii akapata kununua sufuria, akapata kununua mafuta, akapata kununua kilo 3 za unga ambazo anatengeneza maandazi, halafu anajizalishia yeye mwenyewe kila siku shilingi ngapi? Shilingi 5,000 ambazo alikuwa pengine aanze kuomba nini? Kunyanyua mkono kwa mwingine. Unafikiria kwamba wakipatikana watu 15 ambao mwaka huu wameweza kujitoa katika hali za namna hiyo, kunyanyua mkono, badala yake anatoa jasho lake kujihudumia, na mwakani wakapatikana watu wengine 15, baada, unafikiria ni kwa kiwango gani baada ya muda tutakuwa tumepunguza ombi hili la umaskini? Bila shaka ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunakuwa tumesaidia jamii, tumesaidia serikali, tumesaidia na umma kiujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasisitiza sana kwamba wale tunawajibikiwa na kutoa zaka, basi tutoeni zaka. Na nawaomba sana, na nasisitiza sana watu, huwa wakati mwingine mtu anachukua anatoa zaka, ana uwezo wa kutoa zaka, anakaa pengine sehemu anagaia watu. Mara nyingi sana ugawaji huo vigezo vyake vinakuwa havikamiliki. Unaona wewe unatoa zaka, kumbe kimtazamo wa kisheria unayofanya ni sadaka, na wala haizingatii kwamba nini, haizingatii ni zaka. Sasa tujeni katika chombo kama hichi ambacho ni Baitul Mal Ambayo ina utaratibu wa kuhakikisha, na kama ambavyo katibu alisema kwamba sisi hatuna kwamba hawa ndio wapokea zaka wetu. Hapana, kila baada ya muda una watu wengine ambao nao wanafanya nini, nao wanaostahiki kulingana na vigezo na masharti yaliyowekwa ya utoaji upokeaji wa zaka, wanapata nafasi ya kufanya nini, ya kupewa zaka zao. Na hatua tunaposema kwamba zaka ni haki yao na wala si nini, si msaada. Ni haki yao na wala si nini, si msaada. Unachopewa ni haki yako, na wewe ndio una haki ya kusema vipi kifanye nini, kifanye vipi hicho unachokipewa. Ni wewe mwenyewe ndio mwenyewe mwenye maamuzi. Sisi tunachoangalia ni kwamba uhitaji wako unakupa nafasi gani kwenye uhitaji wako. Je, unaingia katika fakiri, katika maskini, katika mdaiwa na kadhalika. Hichi ndicho ambacho tunakizingatia kwa kuweka katika kundi hili na kuona kwamba yupi atangulie na yupi afuatie baada ya hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla nilikuwa nasisitiza sana hili swala la utekelezaji ibada ya zaka, lakini vile vile tuendelee kuwashukuru wale ambao wamekuwa wakishirikiana nasi, na tunawaambia kwamba zaka Baitul Mali haipokei tu katika Dar es Salaam, inapokea katika nchi nzima, inapokea katika nchi nzima. Na tunapopokea zaka katika maeneo ambayo kwamba maeneo tunayopokea zaka huwa tunafanya utaratibu kwenda kugawanywa katika eneo hilo kule tunakopokea. Kama tukipokea zaka, zaka hii imepokelewa katika mfano mkoa wa Morogoro, tunajitahidi kutafuta watu wanaostahiki katika mkoa wa Morogoro ili wapewe nini? Wapewe zaka, ili ihakikike ile kwamba tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wasaa zaidi na fursa zaidi, na tunaomba kwamba wale wote ambao watakaojaliwa kwamba kupokea zaka kwa siku hii ya leo wazidi kuombea dua wale ambao waliotekeleza jukumu lao hili, lakini hivyo tu watuombee dua na waiombee dua Baitul Mali ili izidi kushika mwenendo mzuri katika kusimamia jukumu hili. Na malizia kusema nashukuru sana kwa kunisikiliza, na tunaomba insha Allah tuendelee na zoezi linalofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Angalia Al Kheri Online TV.